Tuko na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza, yeye atuambie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yao ya Singida Black Stars hususani katika kuelekea katika mchezo.
Sasa mbona weka huko, weka huko.
Kwanza tuambie maandalizi kwa upande wa timu yako vipi kwa taarifa ambazo umeshazipokea hivi sasa?
Ya, tuna mechi muhimu sana. Ni miongoni mwa mechi za kufungia mwaka dhidi ya Simba Sports Club tarehe 28 ndio mechi ya funga mwaka zaidi. Tuna ubora wa timu, tuna ubora wa wachezaji, tuna ubora wa mipango, tuna uzoefu wa wachezaji ambao ni uzoefu kwenye ligi kuu. Mechi ya Simba tarehe 28. Mbona mmekaa tayari tayari?
Umejiandaje kwanza? Maana isije kawa ni utamu tu.
Mechi ya Simba ni mechi kubwa sana, na sisi mpaka sasa kwa mujibu wa rekodi ambayo tuko nayo na tathmini ambayo tumeifanya mpaka mzunguko wa kwanza unaelekea mwishoni, mechi bora ambao Watanzania wameenjoy kuitazama ni Singida Black Stars dhidi ya Yanga kule Zanzibar.
Zanzibar.
Licha ya kwamba hatukupata matokeo, lakini mechi ilikuwa mechi kweli. Sasa kilichotokea Zanzibar, zile zilikuwa ni rasha rasha. Spidi ile ile, nguvu ile ile na focus ile ile tunaenda kuitumia kwenye mchezo dhidi ya Simba wafunga mwaka. Kwa maana yake sasa huu unaenda kuwa mchezo wa pili kwa ubora kati ya mechi zote ambazo zimeshachezwa mpaka sasa. Hayo ndio matazamio yangu mimi. Naamini Simba ni timu ambayo inaiogopa sana Singida Black Stars. Si kwa ubaya. Wakitazama squad ya Singida Black Stars, wakatazama na squad yao. Kwanza Simba mimi naitazama msimu huu kama academy. Yaani imejaza vijana wadogo wadogo wengi kama wapo kwenye majaribio.
Lakini wana balaa.
Balaa gani? Simba mechi dhidi ya Singida, kwa taarifa za kijasusi ambazo nimezipata, wameikwepa kwepa sana. Wameikwepa kwepa sana kwa sababu wanajua wakikutana na Singida inakuwa mechi mechi kweli. Kwa hiyo niwatoe hofu. Singida tunawakaribisha sana, waje mapema, wajiandae vizuri na sisi tutajiandaa vizuri. Yaani mechi hizi kuna watu wanasema oh, siongee sijui Kamala. Mimi naongea ni Kamala. Hii ni mechi ya funga mwaka, hatuwezi kwenda kucheza na Simba twende kinyonge. Ni mechi tunaitaka kweli.
Na
Matokeo ya alama tatu tunayataka kweli. Tunataka kutengeneza vibe la chui kweli hapa Singida. Kameramani kanuna, we Simba. Mbona umenuna? Hutaki kusikia?
Yuko kazini. Yuko kazini.
Kanuna. Naona maneno yanamchoma. Uzuri haonekani.
Yaonekani.
Vumilia kaka, ndo mpira. Kwa hiyo tunaenda tukiitaka mechi kweli kweli. Ni mechi ambayo kwetu ni muhimu kupata matokeo. Ni mechi ambayo lazima tushinde, lazima tupambane kushinda, lakini tunaenda tukiheshimu uzoefu wa Simba kwenye mechi za ligi kuu, tukiheshimu ubora wa Simba kwenye mipango. Tunafahamu ni watu wa mipango kweli kweli, na wanapotaka jambo lao wanakuwa kwa serious. Kwa hiyo lazima tuende kwa tahadhari kwa sababu tunacheza na timu kubwa, lakini Singida Black Stars wanakopita tunakujua na sisi tunapita huko huko.
Mna top scorer pale.
Elvis Baranga Rupia yuko katika afya njema, yuko motivated, na mimi katika moja ya watu ambao wanawahamasisha sana wachezaji ni mimi hapa. Metacha Boniface Mnata, golikipa wetu, katika watu ambao wamepambana kumtia moyo na kumencourage mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Hata ukimuuliza yeye atanitaja mimi. Nimepambana tangu Metacha anatukanwa, nimepambana tangu Metacha anaonekana si lolote si chochote, lakini kwa imani ambayo timu yetu ilimpa na kumleta kwenye kikosi, nikamwambia kaka, fanya mabalaa msimu huu. Na mabalaa anayafanya hayafanyi?
Anafanya.
Anafanya. Kwanza ameitwa timu ya taifa, lakini pia anaendelea. Ni mchezaji wa pili, nadhani golikipa wa pili kama si watatu, anaongoza kwa clean sheet. Ana clean sheet zake 7 zimetulia safi. Rupia hali kadhalika. Namtia moyo, naambia kaka, top scorer unaweza. Na kweli sasa hivi ndio top scorer na goli zake 7. Kuna watu wameshinda goli 4 tu hapo kelele mji mzima. Lakini kuna mwamba na goli zake 7 ametulia, na insha Allah kesho naenda kuongeza gap. Tunaenda kupata hata magoli 10, 11 insha Allah panapo majaliwa.
Sema na wana Singida ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia runinga hivi sasa.
Kwanza nawashukuru sana wana Singida na nawapongeza. Tulishasemana semana sana huko nyuma. Unajua leo kocha kati anazungumza wana Singida mji uwanjani na nini, nikamfuata nikamwambia kocha, hawa wana Singida wanaosema hawaji uwanjani, mimi nimeshaongeaga nao tumemalizana. Sasa hivi wanajitokeza uwanjani. Nilichogundua tofauti ambayo kocha hajaiona labda pale uwanja wa CCM Liti upande wa mzunguko, mashabiki kule ni kama hawapataki sana kwa sababu wana uwezo wa kulipia VIP.
Mzunguko. VIP.
Katika timu inayoongoza ligi kuu kwa mashabiki kujaza VIP ni Singida Black Stars hapa nyumbani.
Singida Black Star.
Yaani mabadiliko ambayo wameyafanya mashabiki wa Singida wamenishangaza hata mimi. Siku hizi hata mzunguko hawana time nako. Wanakuja kujaza VIP na hakuna timu, fuatilia. Timu nyingine zote labda mechi kubwa peke yake ndio wanaenda kujaza VIP. Lakini Singida sasa hivi kila mechi mashabiki wa Singida wanaijaza VIP. Hiyo maana yake ni kwamba wana uwezo wa kujigharamia, na uzuri tunaweka tiketi bei ambayo ni rafiki. Yeyote anaona mimi kwa nini nilipe 2000 au 3000 au 1000 wakati nikiwa na bukutano langu naenda kukaa VIP, nashuhudia burudani za kina Emmanuel Keyekeh, nashuhudia burudani za kina Elvis Rupia. Kwa nini tunasema hawaji uwanjani? Sasa hivi wanakuja uwanjani, yale ya nyuma tumeshazungumza nao, tushasemana sana, yameisha, naona support timu yao, tunashukuru sana kwa hilo.
Na mimi nina swali moja la mwisho Masanza. Sehemu ya VIP ni ndogo kuliko sehemu ya mzunguko kikawaida. Mzunguko ni pakubwa kuliko VIP. Faida iliyopo ni kwamba VIP zinapatikana hela nyingi kwa maana ya mapato, lakini kwa maana ya watu wanapatikana zaidi kwenye mzunguko. Kama mmefanikiwa kuwapata watu wa VIP, ni upi mpango wenu kwa ajili ya kuwapata watu wa mzunguko?
Jiografia ya uwanja wa CCM Liti ina VIP A na VIP B. Yaani ukichukua wastani wa ile VIP yote, sawa, wing A na wing B, unapata wastani wa mzunguko kwa jiografia ya pale uwanja wa CCM Liti. Kwa tunatamani mashabiki wafanye full house, tunajua watafanya kwenye mechi kubwa, lakini pia wamenipa sababu zao, tutakuja kuzungumza kwenye vikao vyao kwa nini hawataki kwenda kukaa kule. Hata kundi letu la hamasa la Kidedea kuna namna, kuna sababu nyingi ambazo wenyewe wamesema kule hawapataki sana, na ndio maana wanakaa wachache.
Kwa kunajua.
Wanafahamu. Kwa hiyo tutazungumza vizuri, ila kimsingi ni watoe hofu. Sometimes hivi viwanja vya kukodi vinatustiri sana, lakini havikidhi mahitaji ambayo sisi pengine tunayatamania. Uwanja wa timu uko mbioni kukamilika. Hivi ninavyozungumza na nyinyi una zaidi ya 95% zimeshakamilika, zimebaki 5% za mwisho kuweka mambo sawa. Katika viwanja ambavyo vimewajali mashabiki na kuwapa maeneo special kuanzia mzunguko mpaka VIP, ni uwanja ambao tutaenda kuutambulisha hivi karibuni wa Singida Black Stars.
Hapa mwanzoni kuhusiana na masuala mazima ya technical bench, nikimaanisha kocha mkuu ambaye anakaimu sasa hivi ni Ramadhani Swanzulimo.
Yes.
Pengine mpango wa Singida Black Stars umefikia wapi kuhusiana na masuala mazima ya kutafuta kocha?
Bado hakuna taarifa mpya kwa sasa. Ramadhani anaendelea kukaimu nafasi ya head coach na mpaka tutakapotangaza vinginevyo. Kwa hiyo kwa sasa focus yote ni kwenye mechi zetu tukiwa na kaimu kocha mkuu pamoja na wasaidizi wake, lakini mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea taratibu bila pressure. Tutakapokuwa tayari tutawafahamisha wadau na mashabiki wetu. Lakini kimsingi Ramadhani pia si kocha mdogo, ni kocha mwenye uzoefu mkubwa na ligi yetu ya nyumbani hapa Tanzania. Kwa hiyo unaona hata tunapata matokeo ni kutokana na utulivu wake, lakini pia mbinu zake anazozitumia zikimatch na ubora wa wachezaji wetu, basi tunaenda kupata matokeo. So hatuna shaka naye, lakini bado tupo katika mchakato wa kupata head coach.
Bwana, peji yako imechangamka kwa kweli kuelekea katika kufunga mwaka huu wa 2024. Lakini Singida hapa wa Tanzania ama wana Singida wanafunga mechi kwa kushuhudia mchezo mkubwa wa Simba na amini Singida na Simba Sports Club. Nadhani itakuwa ni nani atagawa utamu hapo mwisho? Maana peji imechangamka.
Hilo swali bana.